To my channel. And also press this bell icon.
Unajua Mungu alijua tu. Mungu alijua angeweza kunipa mtu kama mimi nguvu kama ile yenye alikuwa nayo wakati alikuwa anafanya uumbaji. Vile tulikuwa tunasoma Biblia, eti alikuwa anasema Yesu Kristo huyo anakuja anasema wacha miti ikuje, miti inamea. Anasonga upande mwingine anasema oh, wacha hii maji itoke hapa itengeneze bahari kwenda huko na nchi kavu ibaki, na inakuwa. Angenipa nguvu kama hiyo, hey, bravo, ungejua hujui. By the way, mimi huwa nafikiria mambo mengine so crazy, yaani najipata tu nikicheka. Ningekuwa niko na nguvu kama hiyo, kuna watu wengine ningewanyanyasa sana. And I think that is even why Mungu hakunipa hizo nguvu na pia hakupea mtu yeyote yule. Maana tungekuwa nazo, hey, mtu kama Bravo tungekuwa tumemsahau kitambo. Hangesumbua mpaka afike hapa. By just the word of might, emauti hivi. Bravo, we, kufa. Anakufa. Nikikaa hivi tena ninaangalia nani yule anasumbua sana, nani yule hataki watu wengine waishi kwa amani. Naona ni Oti. We, Oti, kufa. Oti anakufa. Haki dunia isingekuwa na amani. But anyway, Mtume Elvis. Hey. Sasa hivi nataka kwanza tumuangazie Mtume Elvis. Manake mambo imechemuka, mambo imeharibika mpaka mahali imefika. Anyway, my good people, kabla sijaanza kuzungumza chochote kile, kama uko hapa na ukiangalia hapo kwa subscribe hapo chini, hilo jina limeandikwa subscribe, wewe hujaligusa, ninaomba uweke subscribe yako hapo, uiguse tu, itakuwa imefungua. Kama unaangalia hilo jina na unaona huja subscribe, naomba ufanye hivyo. Anyway, tuende direct into the video, na kabla hatujaenda, weka like kwa hiyo video. Elvis ni mtume, tuanzie hapo. Sisi sote tunajua hivyo. Elvis amekuwa akitumika na Mungu many times, akitaka kuzungumza na Senior Dave anatumia mtume Elvis. Sasa hivi mahali imefika, Elvis amekuwa mtume wa mavingumu. Elvis huyu mmoja tu, Elvis mmoja amekuwa mtume wa mavingumu. Na by the way, mimi sitaki tumulaumu mtume Elvis, sitaki tumugonge, maana what I know sio kupenda kwa mtume Elvis. Hajakubali, sio nia yake imempa that let us go and do this. Ni ile tu alijisahau kidogo tu, akasahau kuwa yeye kuwa mtume, yeye kuwa mwombezi, anastahili kuwa na Mungu hapa. Biblia anapotembea, kile ambacho anazungumza, kile ambacho anafanya, hata kama ameshikilia kamera hivi, anastahili neno la Mungu liwe wapi? Hiyo ndiye alisahau. Kumbe shetani akishajua wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu ambaye unasikilia Mungu kabisa, hawezi akakupa chance. Na ile wakati atapata a very right opportunity, anagonga wewe, anaenda na wewe, na hana huruma na wewe hata kidogo. And that is what exactly happened to Elvis. To a point saa hii ukimwangalia Elvis utasema ni muuaji, ni msaliti, utasema ni agent ya mavingumu. Manake already yeye ameshafanyiwa mpaka harusi ya kishetani, ameshapewanwa free kwa mavingumu. Maana yeye sasa ndiye, sijui nimuite aje, sijui ni shemeji ama ni mwanyumba ama ni nini.
Hiyo majina ya ukoo sijui. Maana ameoa Malikia, mtoto wa Mavingumu. See how things have become very difficult. Mambo yamekuwa ni magumu. But mimi ninaomba Mungu asaidie Elvis. Manake what I know, sio kupenda kwa Elvis. Aenda ajoin hands with the Bravo. Aendelee kusumbua our own officers. Hawatese, hawapeleke sijui wapi, hawafanyie hiki na kile. By the way, sio kupenda kwake. Ni kwa sababu tu amesurutishwa, amerasimishwa, amewekwa hapo kirasmi ili afanye hayo yote. But I really pray that Senior Dave anapoenda with the team kuokoa maofisa, please start by praying for Elvis. Maana Elvis ni mtu ambaye tunamjua wa msaada mkubwa ndani ya Senior Dave. Lakini ukimwangalia saa hii as the situation is, vile yuko na kile chenye anafanya, unasema no, this is not Elvis. Sio yule Elvis mwenye tumezoea. Hatujazoea such a difficult person, such a merciless person. Hana huruma, ni maofisa wenzake, lakini anawatocha vile anataka. But si kupenda kwake, maana yeye vile yuko hivi haoni kile ambacho anakifanya. Kile ambacho kinamtumia ni zile nguvu ambazo zimewekwa ndani yake. Ndio sasa unaweza ukaangalia hivi ukosa kumwelewa Elvis kabisa. And I'm praying that Mungu asaidie the whole team, mambo ikienda salama salimini, wakirudi, mtu kama Elvis aweze kurun from what he has done, from the mistake that he has committed, hawezi kujua Mungu yupo. Mungu ndiye anafanya mambo yote yanawezekana, na asije akasahau Mungu at any time, because wakati uko mtu wa Mungu, ukisahau Mungu hata kidogo, shetani anatake that advantage na anaenda na wewe na ana make sure anakuweka mahali ambapo ni no point of return, huwezi rudi. Ukishafika hapo umeisha. Hiyo ndio kazi ya shetani. Mimi ninaomba my good people, kwa sababu tumeona vile hiyo hali inaenda, au maofisa wanateswa vibaya. By the way, it's a very painful mission. There is no mission ambayo tumewahi ienda iwe so painful kama hii. But anyway, let's continue praying for our own officers. Mungu awasaidie, Mungu awalinde, na mtu kama Elvis wa come to their own senses, wajue ni nini kinaendelea na waweze kujoin hands na kusaidiana na timu Senior Dave iweze kuwa na ushindi. That is what we are waiting for, my good people. By the way, kama hujasubscribe kwenye hii YouTube channel, naomba usubscribe, tuendelee kusongea mbele. Mungu akubariki, Mungu awabariki nyote. Let's meet on the next video, tukiendelea kuona how is the progress. Tuendelee kuweka timu Senior Dave katika maombi. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema.